Kila mwenye moyo wa udhalimu, kama hayuko tayari kubadilika, kama unaona Mungu hata ukiongea hatokuja abadilike, e Bwana, kamuondoe kwa njia yote, kamuondoe kwa njia yote, kamuondoe kwa njia yote, aondoke. Usiamini kwamba wewe unatakiwa kuwa tu ni raia wa kuteseka. Hapa mimi sijaitisha vita, sijasema watu wabebe mapanga waende kwa mwenyekiti wa mtaa. Sijasema watu wabebe silaha wakavunje nyumba za mwenyekiti wa mtaa. Nimesema watu wainue dua na maombi yao kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Waseme, e Mungu uliyeyaona mateso ya wana wa Israeli walivyokuwa wako Misri, walikulilia. Maandiko yanasema kilio chao kikafika juu mbinguni, na Mungu akaamua amuinue Musa. Mwambie, e Mungu, sisi tunavyoiona Tanzania kwa sasa, siasa iliyopo, vyama vya siasa vilivyopo, kinachoitwa katiba, kinachoitwa utawala wa sheria, ni vitu ambavyo kwa ujumla vimeshindwa kuwa majibu na vinaonekana wazi haviwezi kuwa majibu kwa mateso, maumivu, utekaji, mauaji yanayoendelea ndani ya nchi hii. Na ni kwa sababu hiyo tunakuhitaji Mungu wa mbingu na nchi unayeweza kuingilia kati. Nchi hii haitakiwi kuendelea kukaliwa na watu ambao wanafanya lolote wanaotaka. Unaweza ukaziona kuna picha nimeziweka hapo kwenye thumbnail. Hizo picha zinaongea mambo. Huyo mzee Kibao ameuawa, huyo Shadrack amepotezwa, hajulikani aliko, huyo Deusdedith Soka ametekwa, hajulikani aliko, watekaji hawajulikani. Lakini unawakuta kwenye mazingira ambayo kama huyo Shadrack alivyochoma picha ya rais, haraka sana mkuu wa mkoa alitoa tamko apatikane ndani ya masaa 24. Lakini baada ya kupotezwa, mkuu wa mkoa hajatoa tamko, kamanda wa polisi mpelelezi RCO mkoa wa Mbeya yupo, hawa kina Soka wamepotea, hawa kina Sativa na wenyewe walitekwa. Kwa hiyo shutuma zote hizo mamlaka zinakataa kwamba shutuma hizo hazihusiki na wao, lakini ukweli ulivyo ni kwamba hata kama hazihusiki na wao, kwa nini hawachukui hatua za wazi? Kwa nini hatuoni hatua stahiki zinazoonyesha kwamba hawa watu wanaohusika kuteka na kuua watu tunawachukulia hatua 1, 2, 3, au tunawashughulikia kwa namna 1, 2, 3? Mimi nafurahia kuzaliwa Tanzania, isipokuwa ninakuwa nina dua na maombi ya kila namna kusema Mungu tukumbuke wale wachache ambao tuliwaamini kuwapigia kura. Ni wachache waliogeuza nchi kuwa ya kwao na kuiweka mfukoni, kuwa wanafanya kila wanalotaka na wana confidence kubwa ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akafanya lolote. Ndio maana kuna wakati wanatokea na kauli za kusema kwamba hii nchi ni nchi ambayo CCM, mwingine anasema madiwani walishinda sio kwa kura, hakuna diwani anaweza akashinda bila serikali. Au mwingine anasema CCM kushinda hatuhitaji mapenzi ya Mungu, tutashinda kwa namna yoyote, kwa hali yoyote. Sasa kwenye mazingira kama hayo, mimi na wewe nakukumbusha uwe na maombi, uwe na dua za kumwambia Mungu asinyamaze, kumwambia Mungu asiwe na kimya. Uwe na dua popote unapokuwa, uwe na dua sio zinazosubiri uchaguzi mwezi wa 10 au mwaka fulani. Hapana, uwe na maombi, uwe na dua. Mimi naamini kwamba kwa moyo wa dhati tukimuinulia Mungu sauti bila kujali madhehebu yetu, kwa imani yote ulionayo, ila moyoni mwako unasema mimi kwa imani yangu nilionayo naamini hawa walioko kwenye uongozi hawatendi kwa utu, hawatendi kwa usawa. Mtu ambaye anataabika sana ndani ya nchi hii sasa ndiye mtu ambaye kwa kule kutaabika kwake sana anakuwa anaambulia matokeo madogo ya ile taabu yake.
Fanya jambo ndani ya watawala hawa. Fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo. Hatuzisubiri nyakati za uchaguzi, wala hatuziamini siasa kwamba zina uwezo wa kuleta ukombozi wa milele, bali tunaliamini jina lako. Oh, tunalia, ona utekaji, ona mauaji, ona dhuluma, nchi imejaa kwa rushwa. E Baba, e Baba, jiinulie, jiinulie mtu atakayesimama kwa haki, atakayetenda kwa haki. Jiinulie, jiinulie. Najua kweli Mungu, mimi mwenyewe itakuwa kwenye hatari ya kila namna. E Mungu, jiinulie, jiinulie, jiinulie atakayetenda kwa haki, atakayesimama kwa haki. E Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye uwezo, jiinulie, jiinulie, jiinulie mtu atakayesimama kwa haki ndani ya taifa hili kwa jina la Yesu Kristo. E Baba, kila mwenye moyo wa udhalimu kama hayuko tayari kubadilika, kama unaona Mungu hata ukiongea hatokuja abadilike, E Bwana, kamuondoe kwa njia yote, kamuondoe kwa njia yote, kamuondoe kwa njia yote, aondoke. E Bwana, nafasi hiyo ikaliwe na mtu anayeweza kuangalia utu, kuangalia binadamu. E Mungu, angalia.